Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeharibu rada tatu za mifumo ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani ya S-300 katika Jamhuri ya Watu Donetsk siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano. Anasema katika maeneo ya makazi ya Ukrainsk, Novodmitrovka na Krasnoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk, nafasi zilifichuliwa na vituo vitatu vya rada vya mifumo ya kombora ya kutoka ardhini hadi angani ya S-300 ya Ukraine ilifutwa, msemaji huyu alisema. Vile vile ndege za anga za kiutendaji na kimbinu za wanajeshi na makombora ya kundi la vikosi vya Urusi vilishambulia vitengo 101 vya silaha za Ukraine katika maeneo ya kurusha na wafanyakazi na vifaa katika maeneo 197 katika siku iliyopita. Vita katika mwelekeo wa Kupiansk, vikosi vya Urusi vilivyoungwa mkono na ndege za kivita vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuwaondoa takriban wanajeshi 70 wa Ukraine. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Grainikovka, Stepovaya, Novosyolovka na Timkovka katika mkoa wa Kharkov, msemaji huyo alisema. Mashambulizi hayo yaliondoa nguvu kazi ya adui na vifaa vya kijeshi, jenerali huyo aliongeza. Katika mwelekeo wa Krasny Liman, vikosi vya Urusi vilishambulia wafanyakazi wa Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuangamiza zaidi ya wanajeshi 235 wa maadui katika siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Tenyi, Torskoe na Gigorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na pia Chevonaya, Dibrova na Nevskoe katika Jamhuri ya Watu Lugansk, msemaji huyo alisema. Mashambulizi hayo pia yaliondoa nguvu kazi na vifaa vya adui, jenerali huyo aliongeza. Katika mwelekeo wa Donetsk, vikosi vya Urusi viliwaondoa takriban wanajeshi 160 wa Ukraine mapema kwenye eneo la Donetsk katika siku iliyopita. Vikosi vya Urusi viliharibu bunduki ya kujiendesha ya Kashia ya Ukraine Howitzer D-20 na mfumo wa kurusha roketi mbili za Grad na Uragan na pia mfumo wa usanifu wa M777 na howitzer ya kujiendesha ya M109 Paladin ya utengenezaji ya kutoka Marekani, jenerali huyo alibaini. Na hiyo ilikuwa karibu na makazi ya Dachnoe, Galitsnovka na Novosyolka Pervaya katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi viliangamiza takriban wanajeshi 75 wa Ukraine na kundi la waasi katika maeneo ya kusini ya Donetsk na Zaporizhzhia katika siku iliyopita. Na katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk na Zaporizhzhia, ndege za jeshi la Urusi, silaha za kikundi cha vita mashariki zilisababisha pia uharibifu kwa adui kwenye maeneo karibu na makazi ya Ugledar na Prechistovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Shicherbak katika mkoa wa Zaporizhzhia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya anga vya Urusi viliishusha helikopta ya Mi-8 ya jeshi la wanahewa la Ukraine. Konashenkov anasema ndege za kivita za kikosi cha wanaanga za Urusi zimeidungua helikopta ya kikosi cha wanahewa cha Ukraine ya Mi-8 karibu na jamii ya Uspenovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vile vile vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vilinasa roketi 15 za HIMARS, Uragan na Okla na kuharibu ndege 7 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani katika siku moja iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Okop na Dvorechnoye katika mkoa wa Kharkov, Pervomaisk na Pokrovskoe katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Yegorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Balochki katika mkoa wa Zaporizhzhia. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa kijiji cha Zaliznyanskoe na vinapanua mazingira ya Artemovsk. Mwanzilishi wa PMC Wagner Yevgeny Prigozhin amesema. Anasema vitengo vya mashambulizi vinapanua kuzunguka kwa Bakhmut, jina la Kiukraine la Artemovsk. Asubuhi ya leo kijiji cha Zaliznyanskoe kilichukuliwa na vitengo vya mashambulizi ya PMC Wagner, Prigozhin alinukuliwa akisema. Artemovsk iliyoko katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya DPR ni kitovu muhimu cha usafiri cha kusambaza kundi la wanajeshi wa Kiukraine katika Donbas. Vita vikali vinaendelea kwa jiji. Kwa mujibu wa taarifa za hivi punde, vikosi vya Urusi vimekata au kudhibiti barabara zote za lami kuelekea mji huo na kuziweka chini ya moto. Mnamo Machi 11, Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa PMC Wagner, alisema kuwa vikosi vya Urusi vilikuwa kilomita 1.2 kutoka katikati mwa Artemovsk. Ni kwambie hivi, Hatujamaliza. Msimamo wa Kremlin kuhusu uwezekano wa wimbi jipya la mwito wa jeshi la nchi nzima bado haujabadilika, kwani kwa sasa hakuna majadiliano yoyote kuhusu suala hili, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema Jumatano. Anasema, tumejibu mara kwa mara swali kuhusu uhamasishaji, hatuna majadiliano juu ya suala hili hata kidogo, alisema akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari. Mnamo Oktoba 28, 2022, Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliripoti kwa Rais Vladimir Putin kwamba kampeni ya uhamasishaji ya sehemu ambayo ilikuwa imeanza mnamo Septemba 21, 2022 ilikuwa imekamilika. Kulingana na Shoigu, watu 300,000 waliitwa na hakukuwa na mipango ya kazi za ziada kulingana na uhamasishaji wa sehemu. Mwishoni mwa mwaka jana, Rais wa Urusi binafsi alikanusha uvumi kuhusu wimbi jipya la uhamasishaji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, raia wa Ukraine Pavel Zaporizhets alishtakiwa kwa kujaribu kutekeleza shambulizi la kigaidi huko Kherson mnamo Mei 9. Amekiri hatia. Waandishi wa habari wameripoti kutoka mahakama ya kijeshi ya wilaya ya kusini ya Urusi. Anasema mshtakiwa alisema, "Ndiyo, ninakubali hatia yangu, lakini sikubali ukweli kwamba ninashtakiwa chini ya sheria ya jinai. Kwa kuwa mimi ni mwanachama wa huduma, ninafaa kuhukumiwa chini ya mkataba wa Geneva." Hii ni kesi ya kwanza kimataifa ya Urusi ya ugaidi kufikia hatua ambayo ilizingatiwa kwa uhalali wake. Upande wa utetezi unasisitiza kuwa Zaporizhets anapaswa kutambuliwa kama mfungwa wa vita na kesi yake inapaswa kuzingatia chini ya mkataba wa tatu wa Geneva. Kulingana na uchunguzi wa awali, Zaporizhets walifanya maandalizi ya shambulio la kigaidi dhidi ya raia na wanajeshi wa Urusi wakati wa sherehe za siku ya ushindi. Chanzo kimoja kilisema kwamba hii ilifanyika katika jiji la Kherson. Kwingineko, ndege za kivita za kikosi cha wanaanga wa Urusi zilihitajika kutambua ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ya Marekani juu ya Bahari Nyeusi kwa sababu ilikiuka mipaka ya eneo la kipekee la kiuchumi la Urusi. Rubani wa jeshi la wanahewa la Urusi alistahili, Meja Jenerali Vladimir Popov amesema. Ndege isiyo na rubani inaporuka katika eneo kama hilo, eneo la kipekee la kiuchumi la Urusi, haswa bila alama za utambulisho, tunatakiwa kuitambua kama shabaha ya angani, alisema. Ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ina urefu takriban mita 11 na inalinganishwa na ndege kwa urefu wake na ni vigumu sana kutambua aina ya kitu cha angani mara moja, mtaalamu huyo alieleza. Kuna sheria ambayo haijaandikwa kwamba ndege lazima zijulishe nia yake mapema zinapoingia katika eneo la kipekee la kiuchumi, mtaalamu huyo alisema. Hii itakuwa sawa, lakini kwa bahati mbaya nchi za Magharibi na Marekani zimeachana na sheria hizi katika kipindi cha miaka 8 hadi 10. Nikumbuke kwamba ndege zetu zisizo na rubani haziruki juu ya maji ya Atlantic au bahari ya Pacific karibu na Marekani pekee, eneo la kiuchumi, mtaalamu alisema. Upande wa Marekani utakanusha hatia yake katika tukio la Bahari Nyeusi, alisema. Anasema, ningependa kuona jinsi wa Marekani wangeitikia kama ndege zetu za kimkakati zingeingia katika eneo la kipekee la kiuchumi la Alaska au pwani ya Pacific ya Marekani, wangewarusha kwa kombora kama ilivyokuwa hapo awali kwa puto la Uchina, Popov alisema. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema iliripoti uwezo wa kikosi cha wanaanga wa kudhibiti angani uliona ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ya Marekani karibu na peninsula ya Crimea asubuhi ya Machi 14. Kama wizara ilivyoeleza, ndege hiyo isiyo na rubani ya Marekani iliruka na transponder zake kuzimwa, ikikiuka mipaka ya eneo lililofunikwa na serikali ya muda kwa matumizi ya anga iliyoanzishwa kwa madhumuni ya operesheni maalum ya kijeshi na kuletwa kwa taarifa za watumiaji wote wa anga ya kimataifa na kuchapishwa kwa mujibu wa kanuni za kimataifa. Kama Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilivyotaja, ndege hiyo isiyo na rubani iliruka bila kudhibitiwa kwa sababu ya ujanja wa ghafla, ikapoteza mwinuko na kuanguka majini. Ndege za kivita za Kirusi hazikutumia silaha zao za ndani, hazikuwasiliana na droni na zilirudi salama kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kama kamandi ya Umoja wa Ulaya ilidai, moja ya ndege mbili za kivita za Urusi aina Su-27 iligonga propela ya drone ya Marekani na kusababisha kuanguka kwenye maji ya Bahari Nyeusi. Iliripotiwa kuwa Rais wa Marekani Joe Biden alifahamishwa kuhusu tukio hilo na balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov aliitwa katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.